Kiuchumi, Mungu atuinue kifedha, Mungu atufanye kushika fedha. Nyosha mikono yako miwili hivi, sema ewe mikono yangu, mbona mimi sibarikiwi? Nasafiri hata nje, mbona mimi sibarikiwi? Leo nakuchovya ndani ya damu ya Yesu. Kama kuna uchawi umenifunga, kama kuna nguvu za giza zimenifunga, leo zikakatike kwa jina la Yesu. Katika, katika, katika kwa jina la Yesu. Kata, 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 kata. Simama, kata, kata.
Kwa jina la Yesu, kila kilichofunga mapato yetu, mafanikio yetu, leo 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 tunakatakata, tunakatakata kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila jina la Yesu. Kila
Kila kilichozuia, kila kilichofunga ili usifanikiwe, ili usiinuke, ili usiendelee, leo tunakikata. Hebu kata, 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 kata kwa hasira kila kinachokuzuia. Ni siku ya kwenda kuviringisha, kuviringisha. Hebu sema kuviringisha.
Kuviringisha.
Sikia, aibu ni mbaya kupita kila kitu. Aibu ni mbaya kupita kila kitu. Afadhali uheshimiwe na hauna chochote kuliko kuaibika. Kwa hiyo leo ni siku yako ya kuiviringisha ile aibu. Wamekung'onga imetosha, wamekukata vidole imetosha, wamekuongea imetosha. Ile aibu wewe unaijua, aibu unayotembea nayo, unaijua aibu wanaokuongea. Leo tunaenda kuiviringisha. Inua mikono yako miwili juu, sema leo, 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 leo naiviringisha aibu ya madeni, naiviringisha aibu ya magonjwa, naiviringisha aibu ya kudharauliwa, naiviringisha kutokupata kazi, naiviringisha kutokuolewa, naiviringisha, viringisha, viringisha, kwa jina la Yesu, naiviringisha.
Naiviringisha aibu ya madeni, naiviringisha aibu ya magonjwa, naiviringisha aibu ya kudharauliwa, naiviringisha aibu ya kukosa kazi, naiviringisha aibu ya kutokuolewa, ninaviringisha, ninaviringisha katika jina la Yesu. Aibu ya umasikini naiviringisha,
Iondoke,
tunaishusha mbele yetu, tunaiondoa mbele yetu, tunaiviringisha.
Itoke, itoke,
Asifiwe. Lazima uchukie umasikini. Haleluya. Lazima Mungu akubariki mjini, akubariki na kijijini kwenu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitoka mjini unatoka kwenye bangaluu, ukiingia kijijini unaingia kwenye bangaluu, maana Bwana amekubariki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujikate. Kwa watu ambao hawajawahi kushika hata shilingi milioni 2, hawajawahi. Lakini napenda nikutangazie kwa jina la Yesu, wewe utainuka kwa jina la Yesu, wewe utainuka kwa jina la Yesu, wewe utafanikiwa kwa jina la Yesu. Hebu inua mkono mmoja juu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninajikata kwenye muunganiko wa umasikini kwa jina la Yesu. Roho ya umasikini, jitamkie baraka, ita baraka kwenye maisha yako, baraka za fedha, baraka za mafanikio, baraka za kuinuliwa, baraka za kibali, baraka za biashara nzuri. Ita baraka, ita baraka. Wewe jitamkie baraka. Maandiko yanasema tumbo la mtu litashibishwa maneno ya kinywa chake. Kila unachokiri ndicho kitakachokuwa. Tamka, tamka, jitamkie mema, jitamkie kibali, jitamkie mafanikio, jitamkie kuinuliwa. Sema mimi ni mbarikiwa, nimebarikiwa na Bwana, nimechaguliwa na Bwana, nimeokolewa na Bwana. Sitabaki kwenye umasikini,
Kile kinatendeka hapa. Alafu kuna mwingine yuko pale anasema bibi naungua. Ina maana bibi yake amemfanyizia hayo mambo. Sema fire! Sema fire! Sema fire! Sema fire! Sema fire! Sema fire! Hey! Mlikompeleka huyo mtoto arudishwe, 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 asirudishwe. Sema rudisha! Sema rudisha! Na tutakuwa na operation ya wajawazito wote, wasikose kuwepo nyumbani mwa Bwana. Ha? Nakuumiza. Umetuma kufanya nini? Ha? Kufanya nini? Ha? Unaona anasema tumetuma kufanyaje? Kumaliza. Sema kwa jina la Yesu. Ya mauti. Achia! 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 Kwa jina la Yesu. Kila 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 pepo, kila pepo, kila jini, achia, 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 kwa jina la Yesu. Sema fire. Kuna mambo Mungu anaenda kuwafanyia. Mmeshafunguliwa pingu, lazima muwe ushuhuda kwenye familia zenu. Pe Bwana makofi na vigelegele kwa ajili yao. Pe Bwana makofi na vigelegele kwa ajili yao. Hawa hapa ni ushuhuda, kwa sababu kuanzia wiki hii wale waliotibiwa magonjwa wataenda kupima hospitalini, hakuna ugonjwa wote tena.
Naumwa na kichomi, afu naota ndoto mbaya.
Unaota ndoto mbaya, mimba unaye ya miezi mingapi?
8.
Miezi 8. Ni nini kinakutokea? Ndoto mbaya na nini?
Basi tunaota ndoto mbaya.
Imekuwaje wakati tunakuombea hapa? Hujui? Hujui nini kimekutokea? Unajisikiaje baada ya maombi haya?
Najisikia vizuri.
Unaota ndoto na namna gani?
Naota damu inatoka nyingi, afu nikaenda kliniki naambiwa sina damu.
Anayekunywa damu yake leo tunampa damu ya Yesu. Mapendo haya maombi sio ya kawaida. Sema kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, shuka, shuka.
Kuanzia sasa hakuna damu yake kunywewa na majini
Na atazaa salama kwa jina la Yesu. Kama una imani hivyo sema amen.
Sema unaitwa nani? Tayari bado anafungwa. Ati bibi, huyu ni bibi. Hebu mwangalie, eti huyu ni bibi? Huyu ni bibi.
Sema fire! Mara ya pili, mara tatu, mara nne, mara tano, kwa jina la
Ndio.
Bibi tumemmaliza hapa. Pe Bwana makofi na vigelegele. Pe Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. Unaitwa Sara. Uitwi bibi? Uitwi bibi? Unaitwa Sara. Jamani, kumbe anaitwa Sara sio bibi. Kumbe bibi alikuwepo hapa, alafu kumbe tulikuwa tunamuona bibi, kumbe ni bibi kakaa ndani yake. Alafu tumempimua, anasema mimi sio bibi, mimi ni Sara. Jamani, pe Yesu makofi maana ametenda haya. Ulikuwa unasumbuliwa na nini? Kwa ufupi, nini kimetokea kwako?
Namuona bibi yangu ananisumbua sana.
Anakusumbua, anataka nini? Niambie, anataka nini? Anakusumbua na nini?
Ana historia ndefu sana.
Amerudi. Amerudi, hajarudi?
Amekuja
Amerudi, ndio bwana. Sasa tunamaliza, maana anamzuia aseme siri zake. Toka! Mwachie na aseme. Mwachie na aseme. Siri zako zimekamatwa.
Wiki hii ni wiki ambayo hupasi kukosa nyumbani mwa Bwana.